Kusema machache kufungua kongamano, semina au warsha hii muhimu sana inayohusisha kutoa elimu, kuelimishana kuhusu masuala ya haki miliki na sio hati miliki. Nafikiri baadaye mtapewa pia tofauti kati ya haki miliki na hati miliki, lakini pia ni semina muhimu kwa sababu inagusa vyombo vya habari. Mwenyezi Mungu awabariki sana MultiChoice, na nifikishie kwa dada yangu mtendaji mkuu kwa muktadha kwamba serikali tunatambua, tunaona, tunatazama na tunaangalia juhudi zenu kubwa sana MultiChoice mnazozifanya kwenye sekta nyingi, lakini kwenye sekta zetu hizi tatu za utamaduni, sanaa na michezo, sekta za kuupiga mwingi. Mwenyezi Mungu awabariki sana MultiChoice. Lakini niwapongeze pia COSOTA kwa kutukutanisha hapa leo. Naamini kuna elimu kubwa sana itatoka. Mngeweza kukaa ofisini mkaendelea na majukumu mengine, madokezo, mafaili na vitu vinginevyo, lakini mmeona ni muhimu kutoka kwa wadau, na nafikiri hili liendelee, tuendelee kuwafikia wadau zaidi. Elimu ya haki miliki ni elimu muhimu sana katika muktadha wa sasa, kwa sababu tupo katika ulimwengu ambapo kila mtu ni mbunifu wa kitu fulani, na dhana nzima, labda nikitoa mchango wangu hapo kidogo, dhana nzima ya haki miliki inahusu namna gani ubunifu wako unaweza kulindwa, lakini si kulindwa, maana kuna protection. Lakini hatua ya pili ambayo ni muhimu sana na rais wa shirikisho ameizungumza hapa, ni namna gani utafaidika kutokana na ubunifu wako. Mimi naamini ni dhana mpya kwenye nchi zetu, na kama mnavyofahamu sheria ya kwanza nchini kuja kusimamia masuala ya haki miliki na haki shiriki, kuna copyright na neighboring rights. Sheria ya kwanza nchini ilikuja mwaka 99, na ninayo furaha pia kusema miaka miwili au mitatu tangu sheria hii itungwe, mimi mwenyewe nilibahatika kuwa mwanafunzi wa darasa la sheria za haki miliki na nikifundishwa na gwiji muhimu mkubwa kwenye nchi yetu, Profesa Issa Shivji. Kwa na mimi nimepita pita kwenye hizi sheria nazielewa. Ambacho ningetamani semina hii na semina nyingi zijazo zitusaidie ni Watanzania wengi zaidi kuelewa haki zao. Watanzania wanabuni vitu vingi sana, lakini hawaelewi wanaweza kuvilinda vipi kisheria na wanaweza kunufaika vipi kiuchumi kutokana na huo ubunifu. Kwa hiyo ni furaha sana mimi leo kuwa hapa tena miaka takriban 20 tangu nitoke kwenye darasa la sheria za haki miliki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na meza kuu, lakini wahariri na wanahabari wote. Kama ambavyo nimepewa kazi ya kuja kuzungumza machache kwa niaba ya mashirikisho. Kwanza ningependa tujue kwamba kuna mashirikisho manne ya sanaa. Kuna shirikisho la filamu ambalo mimi ndio rais. Kuna shirikisho la sanaa za ufundi, rais wake ni Adrian Nyangamale. Kuna shirikisho la sanaa za maonyesho, rais wake ni Sinsia Henjewele, na shirikisho la muziki, rais wake ni Ado Novemba. Nafikiri mnalijua kidogo, lilitrend kidogo wiki iliyopita. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza kwamba tunaona ni muhimu, tunaunga mkono semina hii. Sisi wasanii tunapata changamoto kidogo kwenye kueleza habari hizi kwa wadau. Sasa baada ya COSOTA kuliona hili la kuwaita nyinyi wahariri na waandishi, inakuwa rahisi hata sisi tunapokuwa na issues za haki miliki, inakuwa rahisi sasa hata nyinyi kuandika vizuri. Lakini kwa nini? Kwa sababu wananchi wanawategemea nyinyi kwa ajili ya kupata habari. Kwa hiyo nyinyi mkipata uelewa mzuri wa haki miliki, inatusaidia sisi kueneza ujumbe huu.
Taasisi ya Haki Miliki Tanzania, yaani COSOTA, imeanzishwa na sheria namba 7 mwaka 99 Kwa wale ambao walikuwa hawafahamu, na pengine mtu anaweza akajiuliza kwa nini wahariri. Tumeamua kufanya mafunzo haya kwa wahariri kwa sababu ni moja ya wadau wakubwa sana kwenye sekta hii, sio tu sekta ya sanaa, lakini pia sekta ya habari, utamaduni na sanaa. Japo wenzetu wa habari wametoka, lakini nawataja kwa sababu tumekuwa nao kwa muda mrefu, lakini pia tunategemea uwepo wenu uweze kutusaidia kufikisha elimu kwa wadau, lakini pia elimu kwenu nyie, ili kuhakikisha kwamba majukumu ya usimamizi wa hakimiliki yanasimamiwa, lakini pia yanafika kwa wadau mbalimbali katika kuhakikisha wanapata elimu. Leo nitazungumzia tu masuala machache, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na kama unavyofahamu, serikali ndani ya mwaka huu mmoja imefanya mambo mengi makubwa ambayo COSOTA haijaachwa nyuma. Kwa hivyo nisema leo ni vizuri nikazungumzia mambo hayo kwa kifupi ili basi kila mtu aweze kuyafahamu. Kwanza kabisa, taasisi hii imetimiza miaka 20 toka imeanzishwa, lakini changamoto nyingi ambazo zilikuwa tukipambana nazo kama taasisi zimefanywa kazi ndani ya mwaka huu, na majukumu mengi ya taasisi yameweza kufahamika kipindi hiki, ikiwepo kupata support kubwa kutoka kwa serikali, kutoka kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kutoa fungu maalum kwa ajili ya kuendesha taasisi, na hii ikiwa ni pamoja na ukusanyaji wa mirabaa na ugawaji wa mirabaa. Nafikiri wengi wetu mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu huu tumesikika sana kwenye swala zima la mirabaa. Basi katika mafunzo ya leo tutajifunza pia ni nini kile tulichokifanya ili kuhakikisha kwamba wadau wetu mnaweza kuelewa, lakini pia mnaweza kutufikishia salamu kwa wadau kuweza kupata elimu. Lakini pia kwenye upande wa mifumo, mwaka huu wa serikali ya awamu ya sita, COSOTA imeboresha utendaji wake katika swala zima la mifumo. Sasa hivi unaweza kujisajili kwa njia ya mfumo. Kama una kazi yako popote ulipo Tanzania, nje ya Tanzania, unaweza kujisajili, na mfumo huo unapatikana kupitia www.hakimiliki.go.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.